Na nataka uizungumzie zinaa kwa sababu ndo kitu ambacho Bwana amekupaka mafuta sana.
Sawa.
Pastor Charles Bwana amempaka mafuta, ana hasira na sana na zinaa na uasherati na dhambi hizo za huo upande. Nataka uzungumze sasa, nakupa dakika 10
Wow.
za kuihukumu dhambi ya zinaa na kuishughulikia kiasi kwamba baada hapa kila mwanga au amepata suluhu. Ukisahau ni dakika 10 tu, uhakikishe umemtoa mtu kwenye shimo la zinaa.
Ndio baba. Sawa.
Karibu.
Ndugu msikilizaji, Bwana Yesu asifiwe. Na kama ambavyo baba amesema, nizungumze kidogo kuhusu zinaa. Kabla sijaongea, mimi ni mmoja kati ya watu ambao nilikuwa ninateswa sana na hizi dhambi za zinaa. Na nakumbuka masomo yangu ya advance, mimi nimewahi mpaka kufukuzwa shule kwa sababu ya uzinzi na kufutwa kabisa uongozi. Nilikuwa general secretary, nilikuwa nimeondolewa. Kwa hiyo ni dhambi ambayo imenitesa kwa muda mrefu. Na wakati nataka kuokoka, kwa sababu nimekutana na baba mwaka 2021, kwa muda huo nilikuwa ninasumbuka, nashindwa kuacha kutazama picha chafu mitandaoni na vitu kama hivyo. Na wakati huo nimekutana naye moja kwa moja mimi nilibadilika, na nilipokaa chini na kuanza kumfuatilia, kusikiliza mafundisho ambayo alikuwa akifundisha mitandaoni, kwa sababu nimekuwa nikimfuatilia kwenye mitandao, nimekula sana mafundisho yake mengi mengi mengi. Kwa hiyo nilipokuja kufunguka sasa kutoka kwenye hiyo hali baada ya kukaa na watu, kwa sababu maandiko yanasema ukikaa na wenye hekima wewe pia unakuwa na hekima. So nimekaa chini yake, lakini pamoja na kuhusiana na watumishi wa Mungu wengine, wachungaji walioko kwenye matawi mengine, nikaona kumbe kuna uwezekano wa kuwa mtakatifu hapa duniani. Kuna watu ambao wameweza kuzishinda dhambi na wanaishi nje na dhambi kabisa. Na wakati huo Mungu akawa ameniingizia sasa msukumo wa kuwasaidia vijana wengine, na mimi pia niwafundishe watu wengine. Labda tu unaweza kuwa ufahamu, mimi nimewahi mpaka kuwa kungwi mitandaoni. Yaani nilikuwa nimejikusanyia watu wengi karibia 1000 na nawafundisha staili za kufanya vitu viovu na vitu gani, vitu kama hivyo. Na
Acha usizunguke mtu wa Mungu.
sawa.
Anamaanisha hivi, kuna wale wanajitaga Dr. Love.
Yes. Ndio.
Kungwi sijui nini, labda mtu anajiita kungwi lao, sijui mtu anafundisha staili za kufanya mapenzi.
Yes. Exactly.
Anaelezea staili moja moja, namna ya kumridhisha mke wako, mume wako.
Ndio.
Hayo ndo maisha. Amewahi kuwa mtu wa namna hiyo mtandaoni. Kwa hiyo anachoelezea, ana hasira na shetani, kwa sababu shetani alimlia muda wake kwenye mambo ya kipumbavu. Endelea sasa.
Naam, kama alivyosema baba ni kwamba nilikuwa ninawafundisha hao watu staili za mapenzi mitandaoni. Wanawake wengi walikuwa wananitafuta, wananiomba ushauri, "Dokta, nisaidie hapa, simridhishi mume wangu," vitu kama hivyo. Kwa hiyo nikawa sasa mimi ndo nimebeba ule mzigo kuwaelewesha, na sio tu kuwaelewesha, lakini mnaendelea pia kuchati ujinga ujinga. Wakati mwingine anakuchukua sasa wewe ni kama vile part 2 ya mume wake, kwa sababu mume wake hawezi kufanya vitu vizuri. Kwa hiyo naanza sasa kuwashauri. Kwa hiyo na mimi nikawa ninateswa na hizo tabia, naangalia picha za uchi na vitu kama hivyo. Kwa hiyo baada ya kuwa nimeokoka, Mungu aliweka mzigo sana ndani yangu wa kuwafundisha vijana wenzangu pia ambao wanapitia hizo changamoto. Na nilianza kuwafundisha, na naomba unisikize kitu kimoja wewe msikilizaji ambaye unatamani pia utoke kwenye hizo changamoto. Kwenye kitabu cha Mwanzo ile sura ya 39 utakutana na maisha ya kijana mmoja anaitwa Yusufu. Ni kijana tu ambaye anaweza akawa kama wewe kwa sababu alikuwepo duniani na alipitia pia changamoto hiyo hiyo ya kutaka kuanguka kwenye hiyo dhambi ya zinaa. Ukisoma pale kwenye hiyo Mwanzo 39 kuanzia mstari wa kwanza ambao nimekuambia, Mungu alikuwa pamoja na huyu kijana, alikuwa yuko pamoja naye kweli kweli, anastawi, ka kijana ka watu kanatajirika, japokuwa alikuwa ana cheo kidogo mle ndani, alikuwa kama shamba boy, house boy, unaona. Lakini Mungu alikuwa anabariki kazi zake, kazi za mikono yake, na akawekwa kuwa msimamizi. Yule bwana Potifa alimwamini huyu kijana na kumweka kuwa msimamizi wa vitu vyote vilivyoko mle ndani. Ndivyo ambavyo maisha ya watu yalivyo. Shetani siku zote akiona tayari umeanza kuaminiwa kwenye nafasi za uongozi, aidha labda umekuwa mchungaji au na biashara yako umeanza kuingiza vipesa na nini, kuna Kuna vishawishi vinaanza kukujia. Kwa ukisoma mstari wa 7, maandiko anasema ikawa baada ya mambo hayo, mke wa bwana wake akamtamani Yusufu, akamwambia lala na mimi. Sasa hilo neno lala na mimi unaweza ukafikiri labda wapumzike. Ndivyo ambavyo zinaa imepewa majina mazuri ya kuchochea watu. Inaonekana kama sio dhambi, kana kwamba ni kitu ambacho si ni kulala tu, kwani nipumzike naye. Wengine wanaweza wakaita zinaa kufanya mapenzi. Naomba penzi lako. Yani mtu akikushirikisha ni kana kwamba hajakwambia mfanye dhambi, lakini ilibidi tu amwambie kwamba tuzini, twende tukazini, ila alimwambia lala na mimi. Kwa, zimepewa majina mazuri sana, na ukipita mitandaoni au kwenye nyimbo ambazo zinaimbwa siku hizi, wengine wanajiita ndo watumishi wa Mungu, hao wanaimba hizi nyimbo, unakuta ndani zinaa imesifiwa sana. Wanaonyesha jinsi gani ambavyo unaweza ukawa na mke wa pili, yani bila shida. Lakini zinaa inatesa kwa sababu kama Yusufu angeamua kuanguka kwenye ile dhambi, manake kitu ambacho kingetokea baada ya hapo, asingefika kwenye hatima yake ambayo Mungu amemwekea mbele yake. Kwa sababu kwa yeye kukataa, akukataa kusema kwamba tusilale leo, ngoja siku nyingine nikiweza kupata fursa tufanye hicho. Hapana, Yusufu kwenye mstari wa 9 alisema nifanyeje ubaya huu mkubwa nisimkose Mungu. Zinaa ni ubaya mkubwa, ni upumbavu, ni ujinga. Kwa wale ambao wanaelewa namna ambavyo wameathiriwa hata na hivi vitu vya punyeto, kuna wakati nafikia mpaka zile hisia zako mwenyewe Mungu ameshakuamini labda kwenye mambo ya ndoa, na utateseka sana baadaye. Kwa hiyo ni bora uchukue kama ubaya mkubwa, usichukue kama starehe, kama ambavyo imeonekana katika kizazi hiki. Kwa hiyo Yusufu kukataa kile kitendo, ndo baadaye anapelekwa gerezani. Sasa kule gerezani ndiko huko ambako alikutana na hatima ya maisha yake. Anatoka pale anaaminiwa kuwa waziri mkuu kwenye ile nchi ya Misri. Kwa hiyo kumbe unaona, angekubali kulala na ule mwanamke, manake kesi ingekuwa imezimwa. Manake kila siku angeendelea kuwa wanaibiana, wanalala pamoja hivyo, mwanaume hajui, mzee wa nyumba hajui. Kwa hiyo hao wanaendelea, huyu kijana anasagika, matokeo yake afiki kule ambako anafika. Kwenye kitabu cha Methali nikimalizia, Methali 28 mstari wa 13 anasema afichaye dhambi zake hatafanikiwa, lakini aziungamaye na kuziacha. Kuna hicho kitu kuziacha, yani unapoamua kutubu kweli, uamue kumaanisha kuacha. Kwa nini? Kwa sababu usipofanya hivyo huwezi kufanikiwa. Kanuni ni moja tu, afichaye dhambi zake hatafanikiwa. Kwa hiyo umeendelea kusumbuka na zinaa, lakini bado umejificha, hautaki kuambatana na watu ambao wameshinda, hautaki kuuliza, hautaki kusaidiwa. Kuna mafanikio ambayo unajinyima mpaka sasa. Kwa mimi nakushauri, unanisikiza, wewe ni kijana, wewe ni binti, wewe ni mama, wewe ni baba, kama unahangaika na kuacha hizi dhambi, inawezekana. Inawezekanaje? Amua sasa kutubu kwa kumaanisha kuacha. Na sisi tupo watu, sisi ambao Mungu ametupitisha huko, kwa neema ya Mungu tunaweza kukusaidia, kukushauri. Tumeandika vitabu vingi, wako watumishi wa Mungu wengi ambao pia wamefundisha na wamewasaidia watu kutoka kwenye hiyo changamoto. Kwa hiyo tutakuombea, tutakusaidia na tutakuwa bega kwa bega nawe kuhakikisha kwamba unatoka hatua moja unaenda hatua nyingine. Zakayo alipokutana na Yesu aliamua yeye mwenyewe kubadilika bila hata kuhubiriwa. Kuna watu ukikutana nao, mimi nakwambia wewe mwenyewe unaweza ukaamua, kuanzia leo nafuta ile namba. Kuanzia leo siwezi tena kucheza na maisha yangu. Kwa hiyo Mungu amekuamini wewe, amekupa nafasi ya kuishi duniani ili umtumikie kwenye eneo fulani. Yamkini labda ni kwenye eneo la biashara au utumishi au popote. Hakikisha unatumia muda wako vizuri kwa kutokujichafua kwenye dhambi, unajiondoa kwenye mafanikio. Hilo ni jambo ambalo litakupoteza kabisa kwenye ramani. Kwa hiyo hicho ndicho ambacho ninaweza nikakushauri msikilizaji kwa muda mchache ambao nimepewa, naamini utakuwa umebarikiwa.
Asante Pastor Charles. Kuna mtu anaweza kaa anataka kutoka kwenye changamoto za zinaa, yuko kokote tu, hata kama si Mwanza.
Ndio. Ndio.
Lakini pia kuna watu wako Mwanza wanataka kufika kanisani ya ABC Global pale stendi
Ya Blogora.
ya nani, stendi mpya ya mabasi pale ilipo au ile ya zamani, maeneo yote hapo Ni karibu na kanisa, wanataka kufika, naomba wasaidie kuwatajia namba za simu.
Yes.
Lakini pia kuna mtu anataka kutoka kwenye changamoto ya kutazama picha za uchi, ameteseka na kujichua, kujiridhisha mwenyewe, anahangaika na zinaa yenyewe, labda anatoka na watu wa jinsia moja na yeye, wanaume kwa wanaume, wanawake kwa wanawake, anatamani kubadilika, roho inamuuma, lakini hana nguvu ya kuacha au hajui cha kufanya kuacha.
Sawa.
Naomba utaje namba za simu ili watu wa muhimu Mungu aweze kuwafikia.
Sawa. Kwa wewe ambaye yuko Mwanza, sisi tunapatikana katika kanisa la ABC Global ambalo lipo Nyegezi na ni eneo la shule ya sekondari karibu mkabala na shule ya sekondari Nyabulogoya. Kwa hiyo unatoka maeneo yote ya Mwanza au mikoa jirani ya Mwanza, unaweza ukasafiri ukaja pale na tutakusaidia. Tuna ibada tatu kwa wiki. Jumatano tunakutana kwa ajili ya ibada ya katikati kuanzia saa 10:30. Lakini pia Alhamisi kwa wale ambao mchungaji niombe, mchungaji niombe, una siku yote hii Alhamisi ya kukutana na mtumishi wa Mungu na kukushauri, kukuombea kwa kina sana, kwa sababu siku ya Jumapili tunaitumia hasa katika neno kukujenga. Tunakuwa na wakati mzuri sana wa kujifunza. 074 61 92 605. Mungu akubariki sana, tutakupokea na tutakusaidia.